Naitwa Makena Gitonga kutoka Chuka, Tharaka Nithi County, siishi huku Nairobi. Nilikuja mara ya kwanza, nilikuja last year December, hiyo Sunday before balloon. Nikakuja tena Sunday ya balloon. So nilikuwa na shida, nilikuwa na magonjwa mingi, nilikuwa diabetic, nilikuwa na BP, nilikuwa pia na migraine, nilikuwa na kichwa haiko inaisha, nilikuwa naanguka, nilikuwa na anxiety disorder pia.
Kabla ya baruni, eh?
Yeah.
Ulikuwa na hiyo magonjwa.
Yeah, nilikuja hapa nilikuwa nimeshikwa, sikuwa naweza kutembea peke yangu juu nilikuwa nafika mahali naanguka.
Alafu
So hiyo Sunday ya balloon tuliambiwa tuandike majina ya wenye una suspect, nikaandika tu juu mwenye unafikiria ni yeye. So I had to. Balloon yangu ilikuwa imekataa kupasuka by the way, ilikuwa ya mwisho. Hadi apostle akauliza mbona yangu haibust, lakini finally ilipasuka.
Endelea.
So nilikawia before nianze kuona healing yangu. Sasa ilianza after balloon. Nimestruggle na magonjwa for 8 months, nimekuwa nikienda hospitali in and out, nimefanyiwa hadi MRI, lakini hakuna ugonjwa iliwahi patikana. Lakini walikuwa wanasema niko na brain tumor, lakini bado nikifanyiwa MRI haipatikani. So nilikuja hapa niliombewa mara ya kwanza, apostle akaniambia niko na spirit of death, akaniombea kwa prayer line. Hiyo Sunday ikaisha, sikupona. Nilirudi nikakaa hiyo wiki bado nikajiuliza, mbona sijapona bado? Nikarudi hiyo wiki ingine tena, nikakuja nikaombewa hapa, nikasikia niko pressed, nikakususu, nikakimbizwa.
Yes.
Mimi ni yule nilikimbizwa kwenda lu Sunday moja hapa.
Ukaenda ukasusue.
Yeah, nikasusu.
Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Ukienda kususu magonjwa itatoka, hutaiona tena. Haleluya.
Nilienda nikasusu kitu fani, ilikuwa masusu, ilikuwa kitu heavy.
Tuendelee.
Ile shida nilikuwa nayo ya nilikuwa nimefanyiwa CS 4 years ago, iko inapona. Nilienda after kususu, hiyo kitu ikaisha, nikaacha kuumwa juu nilikuwa nakaa naanza kunuka. Nikikaa inaanza kutoka maji. 4 years ago ndo nilifanyiwa CS. So hiyo ika dry.
Hiyo ni kupitia mbaruni. Uliandika shida zako zote ukaweka kwa mbaruni.
Yeah.
Tena ilikuwa inakataa kupasuka.
Yeah.
Wakati ilipasuka ukasusu.
Sasa hiyo Sunday ingine after balloon.
Hiyo Sunday next year.
Hiyo Sunday ya balloon sikupona. Nilipona sasa Sunday after balloon. Ndo nilirudi tena hapa. Ndo nikaombewa hapa, nikasikia hiyo kususu, nikakimbia. Nikasusu, hiyo kitu ikaisha. Nilikuwa naumwa sana. Alafu sasa after hiyo sasa Sunday ya kususu hiyo wiki ni hiyo dawa nilikuwa nimepewa za sukari. Nilikuwa nimepewa Triviamet. Nilikuwa na meza. Kumeza sasa hiyo wiki nilikuwa na meza sukari na drop kabisa. Naanza kufaint. Nikarudi hosi nikaambiwa hauko diabetic. Wachana na hii madawa. Nikaacha na ikarudi.
Shangilia Yesu kwa shangwe na vigelegele. Baruni ilipasuka, magonjwa ikapasuka, kila kitu yote ikapasuka.
Yeah.
Shangilia Bwana, Bwana akutendee sister.
Yeah. Nikaambiwa si uko, nikaachana na madawa ya diabetes. Sasa nikaanza kumeza hizo zingine. Pia nikaendelea juu natoka mbali, nilikuwa nakuja Sunday hii naruka ingine nakuja ingine. Nilikuwa na anxiety disorder, nilikuwa naona watu wengi naogopa, nikitembea kwa barabara naanguka, sikuwa nalala usiku. Nilikuwa naamka ku confirm kama I'm alive. Nilikuwa nasikia nimekufa, naamka naona watu, naona makaburi. So nilikuwa nakimbia vitu si hazinishiki. Nilikuwa nakaa ni kama na chizi. So kwetu tulikuwa tunalala na shift. Mama analala mpaka saa 7, tuko na bro. Mama anaenda, bro anaenda kulala, mama anaamka, tunaendelea kukaa juu singelala. Hiyo kitu ilirudi ikaisha after when nikazoea kukuja hapa, hiyo kitu ikaisha.
Yes.
Mapanic attacks.
Barikiwe. Haleluya. Shangilia kwa shangwe. Haleluya.